Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Pwani ya kwamba yote mlioyazungumza tumeyapokea na tumeyazingatia. Mmetusisitiza, mmesema yako maeneo yana vurugu, nataka nikuhakikishie, tutahakikisha tunakaa kuzidhibiti hizo vurugu. Hakuna hata mwana CCM mmoja kati yetu huku meza kuu au kule kwa wajumba wetu ambaye anafurahia uwepo wa vurugu ndani ya wilaya ya Kibiti. Kwa minajili hiyo, hotuba yenu imekuja kutuongezea chachu na shauku ya kuona namna gani tunafanya uharaka wa kuondoa mavuguvugu yale yaliyokuwepo. Mimi nikuthibitishie, wapo kidogo waliokuwa na shida shida kwa sababu walizoea wenye viti wawe na mvi kidogo, wawe na vitambi. Mimi bahati mbaya sifa hizo zote sina. Lakini sifa ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii ninayo. Maana inawezekana kidogo ndio shida shida hiyo iliyokuwepo hapo. Mbona topeli topeli? Huko sina, lakini sifa ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii ninayo na najiamini kuongoza nafasi hii. Kwa mwenyekiti wangu, maelekezo yako umeyatoa sehemu sahihi, wala hujayapoteza. Umeyatoa maelekezo sehemu sahihi na majibu yake tutayapata. Mheshimiwa mbunge amezungumza kwa kirefu na mimi sitaki kutoa hotuba, lakini nirejee kwenye kukushukuru. Si ungwana wa kushukuru mimi nisikushukuru. Amekushukuru hapa kwa namna ambavyo umetupa ushirikiano kwenye kuratibu mkutano wetu ule wa mkoa, na kweli lile jambo lilikuwa kubwa la wilaya. Sasa mimi niwashukuru tu, Mungu awajaze upendo na heri, muendelee kutupa ushirikiano tutakapoitisha tena mkutano mwingine, muendelee kuratibu kama mlivyotusaidia kuratibu mkutano huu. Lakini mwisho kabisa, umesema mengi,